Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, leo Ngosha TV katika matukio ya Afrika. Katika matukio ya Afrika leo Ngosha TV tunaelekea kule nchini Sudani. Matukio Afrika, Abiy yupo uwanja wa vita kupigana na waasi. Huyo ni waziri mkuu wa Ethiopia. Waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed inasemekana yupo katika uwanja wa mapambano ambako wanajeshi wa serikali wanapigana na waasi katika jimbo la Tigray. Hiyo ni taarifa ambayo tufikia ndani ya saa moja lililopita katika matukio Afrika. Abiy yupo uwanja wa vita kupigana na waasi. Huyo ni waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, imesemekana yupo katika uwanja wa mapambano ambako wanajeshi wa serikali wanapigana na waasi katika jimbo la Tigray. Mapigano hayo ya kaskazini mwa nchi ya pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika wameuawa maelfu ya watu na kuwalazimu mamia ya maelfu ya wengine kuishi katika mazingira yanayofanana na baa la njaa. Serikali za kigeni zimewaambia raia wake waondoke wakati vita vikiongezeka na hofu kuwa waasi wa Tigray kwenda kuingia mji mkuu Addis Ababa. Shirika la habari la Fana FAN limetangaza kuwa Abiy, ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2019, sasa anaongoza mashambulizi dhidi ya waasi akiwa katika uwanja wa mapambano tangu jana. Haikubainika wazi yuko sehemu gani ya mapambano. Shirika la habari la serikali halikuonyesha picha za Abiy akiwa vitani na maafisa hawajajibu maombi ya kutaka maelekezo zaidi kuhusu aliko. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusitisha mara moja kwa mapigano, kauli aliyotoa akiwa Colombia katika maadhimisho ya miaka 5 ya muafaka wa amani kati ya serikali na waasi wa FARC. Mchakato wa amani nchini Colombia unahimiza kutoa wito wa dharura kwa pande zote hasimu za mgogoro nchini Ethiopia kusitisha mara moja mapigano bila masharti ili kuiokoa nchi na kuruhusu mazungumzo kati ya Waethiopia kutatua mzozo huo na kuiwezesha Ethiopia kuendelea kuchangia kwenye utulivu wa kikanda. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imeonya kuwa hakuna suluhisho la kijeshi kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia. Shirika la habari FANA limesema tangazo la Abiy kwenda katika uwanja wa mapambano limewahimiza wengi kujiunga na kampeni ya vita. Mamia ya wapiganaji wapya walishiriki hafla jana kwa heshima yao katika eneo la Korfe la mji mkuu. Mshindi wa dhahabu katika Olimpiki na shujaa wa taifa Haile Gebrselassie ameahidi kujiunga vitani dhidi ya waasi. Mwanamichezo Angarabu ni balozi wa amani sasa. Sasa ninaposema naenda kwenye uwanja wa mapambano watu watasema nini? Subiri kwanza, huenda wakasema umekuwa upatanishi na wewe ni mwanamichezo. Michezo inahusu amani na upendo, hapana. Ungefanya nini kama uwepo wa nchi yako upo hatarini? Unaweka kila kitu chini, hakuna kitakacho kuzuia. Samahani. Wakati ikiwahimiza raia wake kupinga serikali ya Abiy, inasisitiza kuwa mafanikio ya waasi wa TPLF siyo makubwa kama inavyoripotiwa, ikisisitiza kile inachosema ni habari za uongo za vyombo vya habari na tahadhari za kutisha za usalama kutoka kwa balozi za Magharibi.
Vita hivyo vimezusha mgogoro wa kibinadamu huku kukiwa na ripoti za mauaji ya kikatili na ubakaji wa watu wengi. Na Marekani imesema hakuna suluhu ya kijeshi katika vita vya Ethiopia. Marekani imeonya kuwa hakuna suluhu ya kijeshi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe Ethiopia na kusisitiza kuwa juhudi za kidiplomasia ni suluhu iliyobakia kudhibiti hali, huku vikosi vya serikali vikiendelea na mapambano dhidi ya waasi kaskazini mwa jimbo la Tigray. Vyombo vya habari vya Ethiopia vinaripoti kuwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed yuko katika uwanja wa mapambano katika mgogoro huo unaoongoza kuyapa waasi mataifa ya Magharibi. Msemaji wa Wizara ya Kigeni ya Marekani amesema taifa hilo linalotoa wito kwa pande zote kusitisha mapigano, kujizuia na matendo yanayoweza kuchochea vurugu zaidi, kukubali misaada ya kitu kuingia katika maeneo yaliyoathirika, kuwalinda raia na kuheshimu haki za binadamu. Tukisalia hapo hapo nchini Marekani, Marekani nayo imesema inaazimia kufanya kazi vizuri na serikali mpya ijayo ya Ujerumani baada ya chama cha siasa cha wastani za mrengo wa kushoto SPD kukubaliana na vyama vingine viwili kuunda serikali ya muungano. Msemaji wa Wizara ya Kigeni ya Marekani amesema wanaazimia kufanya kazi pamoja, hasa kuimarisha malengo yao ya pamoja ya kuimarisha ushirikiano wa mataifa ya Magharibi, Jumuiya ya Kujihami NATO na Umoja wa Ulaya, huku ikisema anaamini uhusiano kati ya Ujerumani na Marekani utaendelea kuwa wa karibu zaidi na wa manufaa. Kiongozi wa chama hicho Olaf Scholz anayetarajiwa kuwa kansela mpya wa Ujerumani hapo jana aliwasilisha makubaliano ya serikali ya muungano kati ya chama chake na chama cha Kijani na kile cha Free Democratic FDP. Na Interpol yameteua afisa wa UAE kama rais wake kwa miaka 4. Shirika la polisi la kimataifa Interpol limemteua afisa aliyekuwa na utata kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kama rais wake mpya wakati wa mkutano wake wa kila mwaka uliofanyika nchini Istanbul. Meneja General Hamed Nasser Al-Lais, Inspekta Jenerali wa UAE katika Wizara ya Mambo ya Ndani, ameteuliwa kuongoza shirika hilo kwa kipindi cha miaka 4. Al-Lais ametuhumiwa na makundi ya haki za kibinadamu kuhusika na visa vya mateso ya kuwakamata watu kiholela. UAE. Kura ya kuchagua rais wa shirika hilo imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu tangu rais wake kutoka China Meng Hongwei alipoondoka ghafla katika ili kufuatilia kwa karibu tangu rais wake huyo alipoondoka ghafla katika nafasi hiyo wakati wa kipindi chake cha miaka 4 mwaka 2018. Baadaye ilifahamika kuwa alikamatwa kufuatia shutuma za kuchukua hongo na uhalifu mwingine. Na hizo ndizo taarifa zilizotufikia hivi punde. Tukianzia nchini Ethiopia, Abiy yupo uwanja wa vita kupigana na waasi. Huyo ni waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, na imesemekana yupo katika uwanja wa mapambano ambako wanajeshi wa serikali wanapigana na waasi katika jimbo la Tigray.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.